Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa mara nyingine nikusogeze karibu ili uweze kustafidi na kupata vile vilivyokuwa bora. Kwa mahaba kabisa unaiona sura yangu leo imekuwa ina bashasha, ina furaha. Hii ni kwa sababu ninaye mtu ambaye muda wowote anaweza kukupa hiyo furaha ukafurahi. Niko naye mzee wangu hapa. Tuko hapa katika ofisi hizi za Al-Firdaus Al-Khairia. Labda tutamuhoji maswali mawili matatu kuhusiana na kadhia nzima ya hawa watu wa Al-Firdausi, na yeye kwa nini vile vile yuko hapa na vile vile atajitambulisha. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaykum salam.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Umependeza bwana.
Asante.
Mambo yanakwenda.
Wewe ndio unaoniona mimi nimependeza.
Bwana, kwanza mzee, sisi tumefurahi kukuona.
Naam. Asante.
Na popote tunapokuona sisi tunajua na furaha. Lakini watu wengine hawakujui, wangekufahamu kwanza, alafu baada ya kukufahamu tuweze kukuuliza maswali mawili matatu yanayokuhusu wewe mwenyewe vile vile na yanayohusiana na hapa mahala ambapo tupo kwa sasa hivi.
Ndio. Mimi naitwa Seif Hassan Suleimani, sio Selemani, maana ukisema Selemani, Selemani mlevi. Mimi naitwa Seif Hassan Suleimani. Mimi nimezaliwa Msasani, Msasani ile ya kule kwa Mamwinyi, wenyewe wanaita kwa Mamwinyi kambini kule. Mimi ndo nimezaliwa katika mwaka 1962. Nimezaliwa kule na nimesoma pale Msasani, pale pale Msasani, na nimaliza shule pale pale Msasani. Na ndipo nikaingia kwenye sasa kwenye nikaingia kwanza kusomea mambo ya umeme haya, lakini sikwenda nayo sana, lakini nikaona kuna kichwa changu kinaniambia niingie kwenye sanaa. Kwa hiyo nikaingia kwenye sanaa, nikawa nafanya sanaa mpaka hii leo nafanya sanaa.
Bwana Mzee Mbembe, pamoja na kwamba wewe upo kwenye sanaa, lakini tunakuona pia kwenye mambo mengi sana ya dini, kwenye maulidi, kwenye mambo ya dhikri. Hii vipi katika taaluma yako ya kidini? Labda una elimu yoyote, labda mashahe zako pia tuwafahamu?
Mimi nime madrasa, nimesoma madrasa enzi hizo huko nyuma huko. Tulikuwa na shekhe wetu mmoja anaitwa Sheikh Muhammad Nasoro Waliallah ambaye amefariki miaka ya nyuma huko, amezikwa pale Mburahati. Yule mambo ya tarika, unajua mambo ya tarika?
Naam, naam.
Mambo ya tarika mnakwenda mbali, mnaenda Kisiju, si mnaenda si Bagamoyo, si wapi, mnafanya hizo shughuli. Nikaendelea endelea hivyo, nilikuwa na walimu wetu ambao wanatusomesha, na mimi nilikuwa niko mbele sana mambo ya kasaida, mimi ilikuwa hatari, sio mchezo.
Naam.
Lakini sasa hivi nimeshazeeka tena na mambo haya, nikasema basi wacha tumrudie Mwenyezi Mungu. Ndio maana unanikuta katika maulidi nipo bwana, kwenye mambo ya hii sasa hivi wana nani vijana hizi wanapiga nini wanaita nini hizi kasaida kwa kutumia vyombo vya Vinanda.
Vinanda.
Mimi bwana raha yangu vile bwana. Wallahi raha.
Unaburudika?
Sana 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 sana. Mpaka juzi hapa kuna mjukuu wangu mmoja anaitwa Lukman.
Ndio.
Lukman Atiki yule. Yule bwana alikuja kunifuata akaniambia, babu we, bwana, hebu twende huko kanifanyie mambo yangu ya promo na nini. Nikamwambia twende. Basi wao walikuwa wanaimba imba pale, mimi nawasikiliza. Mbona babu, mbona umetulia sana unasikiliza? Nikasema na kusikilizeni mnavyoimba. Basi kuna moja nani kasaida moja anayo anaimba, sio moja, ziko mbili. Anaimba Lukman. Kuna hii nishike mkono. Nikaingia ile nayo ile. Nishike mkono, nishike mkono ya Rasulallah, nishike mkono, nishike mkono ya Habiballah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo mimi nikaenda nayo. Kwa hakika hata yeye mwenyewe akasema la, kumbe babu yuko Vizuri.
Yuko vizuri.
Umeona eh? Na nikatia ghuna pale, kuna ghuna nimeweka ghuna pale, sio mchezo.
Mambo ya ghuna. Mambo ya kughani.
Kughani, nikaghani pale, baba akasema babu jamani hatari. Kwa hiyo ile clip akaichukua nani Lukman akawa ameinini ameishia kwa watu.
Watu sasa siku ile wakajua lazima huyu bwana Mbembe atakuja kuimba na mjukuu wake. Na kweli Mungu alijalia nilipanda pale kwenye nani, kwenye memba ile alikuwa anaimba hiyo.
Sawa sawa. Ilikuwa anaimba siku hiyo.
Anaimba pale na nilishukuru sana. Alinipokea vizuri bwana. Kuna wimbo mmoja aliimba ule unaitwa anasema Mungu yuko nawe. Nani, kuna kitu alikuwa anaimba pale, Mola yupo nawe,
Usife moyo.
usife moyo, Mungu yupo pamoja nawe.
Pamoja nawe.
Dai iliniliza sana ule wimbo. Ule wimbo?
Naam. Sasa mzee Mbembe, labda pamoja na kwamba wewe naye pia ni fanani katika sekta hiyo, lakini katika tasnia yako hii ya comedy, tasnia hii ya uigizaji, manake ni uigizaji lakini pia una comedy nyingi sana.
Ndio. Yep.
Huko tuache.
Wewe ndio unaona misomi.
Huko sawa, huko tuache bwana Mbembe. Huko tuache. Tuje huku kwenye dini. Huwa pia kuna vitu unatufanyia halafu tunashindwa kukuelewa. Kwa mfano, unaimba mpaka Kihindi. Hivi kile Kihindi ina hebu tuambie inakuwaje? Na ikiwezekana pia tupe Kihindi.
Sasa wewe ushasema kwamba mimi naigiza. Unaona, katika kuigiza unajua kuna vitu aina mbalimbali.
Naam.
Unaona kuna vitu aina mbalimbali. Unaweza ukaingiza Kiingereza, unaweza kuingiza Kiarabu, bwana, ili mradi tu, lakini uende vile ambavyo watu wanataka. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo mara yangu ya kwanza naingia kwenye tasnia hii katika television.
Naam.
Niliigiza nimepandisha shetani wa Kihindi.
Sawa.
Nilipandisha shetani wa Kihindi.
Sawa.
Nilivyopandisha yule shetani wa Kihindi, wenzangu ambao nacheza nao, kuna mmoja anaitwa Abdallah Ngariba.
Ndio.
Unaona, kuna mmoja anaitwa Chikwa Chamamba. Huyo Chikwa Chamamba ndo alikuwa mtaalamu wa mambo. Yaani wa kuweka zile sini acheze Mbembe, sini acheze nani, acheze nani.
Ndio.
Umeona? Na mimi nilichukuliwa tu. Sio kwamba niliomba, nilichukuliwa twende ukacheze. Na mimi siku ile nilipofika nikacheza vizuri tu. Kwa hiyo nikaondokea pale wakati nilipopandisha hiyo shetani. Shetani mimi niliingia tu. Ani operation party mera tune.
Sawa sawa.
Ani uche kan pete yelge. Jamaa akasema bombe hiyo. Akasema bombe hiyo. Na mimi nikapandisha sana tu. Basi tumemaliza pale, basi hata yule director akasema huyu yuko vizuri. Kwa hiyo nikaendelea naye.
Naam, kwa hiyo sasa mzee Mbembe, tunaweza labda tukapata kionjo chochote cha nyimbo ya Kihindi?
Nyimbo za Kihindi?
Yeah.
Mbona nyingi? Andha kanuni he, andha kanuni he, andha kanuni he.
Mpenzi mtazamaji, kwa kweli hii leo imekuwa ni surprise katika channel hii ya Aljaziri TV pamoja na Abuu Othman hapa. Lakini mzee Mbembe, nimekuona hapa Alfirdaus.
Na ndio.
Sijui Alfirdausi unaizungumziaje na watu hawa wa Alfirdausi, labda tu tuzungumze kwa unavyofahamu wewe, hivyo.
Mimi kwa kusema ukweli Alfirdaus maki mu sema nuzula, lakini sio hiyo nuzula. Wao wana jina lao kule pembeni, mwisho kule. Hawa mabwana au huyu bwana huyu ambaye ametengeneza hivi vitu, kwa kusema ukweli, kwanza yeye ni mdogo mdogo kwangu, lakini ana mambo makubwa. Mambo makubwa.
Makubwa.
Hebu angalia hiyo ofisi kwanza. Wacha angalia hiyo ofisi. Angalia ule msikiti. Msikiti wa aina yake kutokea katika, tena kaenda kuujenga sehemu ambayo ile pale zamani palikuwa na bwawa pale.
Na ndio maana panaitwa Bwawani.
Panaitwa Bwawani pale. Lakini angalia pale ule msikiti ulivyotulia.
Uko vizuri.
Haya, kaanza juzi tu msikiti umetengenezwa ule. Kwenye Ramadhani ile tuliomaliza Ramadhani, Yani Ramadhani ndo alikuwa ameuzindua ule msikiti. Na mimi aliwahi kuniambia bwana kaka, twende ukaswalie kule bwana, nikamwambia nitakuja iko siku. Nitafika pale, wala sio. Basi kumbe mambo mengi anafanya pale. Kwa mfano wametengeneza ule msikiti. Alafu ule msikiti pale ndani tu peke yake. Pana sehemu ya kuhifadhi maiti.
Naam.
Pana sehemu ya kukoshea pale ndani.
Ndio.
Sasa basi akaona haiwezekani. Kwa nini tufanye kukosha tu? Je, hao wanaokufa inakuwaje? Tunawafanyaje mpaka kuwaleta katika sehemu kama hii? Kwa hiyo basi wakajitahidi walivyojitahidi. Ijumaa iliyopita mimi nilikuwepo pale. Na aliniona pale akashangaa sana kuniona, "Eh, wewe bwana umefika." Nikamwambia wewe tulia, niache. Niache. Ndio siku ambayo alitangaza kwamba jamani, katika michango yetu tuliyochanga huyo Swaleh.
Swalehe
Nyie mnamuitaje?
Alhinai.
Alhinai.
Ambaye sasa ni Alhaji.
Huyo tena huko kwenye Alhaji huko tena, ngoja nikae vizuri. Huko kwenye Alhaji huko. Usiseme.
Sawa.
Anajitahidi.
Naam,
Na tunasemaga kabisa sisi manjitahada wajada.
Wallahu akbar.
Na yeye anajitahidi sana kusema ukweli. Namshukuru. Hata mimi nilimwambiaga siku moja, bwana hebu nifanyie na mimi mpango niende nikamsujudia Allah mbele ya safari huko. Nifike katika huo mji mkubwa, mji ambao kwa kweli wewe kila siku yani wewe unawachukua watu unawapeleka. Je, mimi ndugu yako kwa nini unichukue unipeleke? Nipeleke na mimi wanao tena mambo ya simu simu haya jamani. Muona bwana, ndio hivyo watu wetu tutafanyaje?
Pengine mzigo ushaingia kwa Mbembe.
Wapi, hamna mzigo bwana. Hamna mzigo leo Ijumaa watu wametulizana.
Sasa.
Basi wametengeneza ule msikiti na wametengeneza hivyo vitu. Kumbe siku hiyo ambayo nimefika mimi ndo kwamba gari ya kuchukua wagonjwa au ya kuchukua maiti kutoka hospitalini na kuileta pale, ndo siku ambayo wamefanyaje? Ndo wameshalinunua, lilikuwa lije pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya nzuri
Halikuweza kufika.
halikuweza kufika. Kulikuwa na mambo ya vibali na nini na nini, halikuweza kufika. Lakini akanambiaje Ijumaa ijayo fika.
Sasa ambayo ndo leo hii.
Na ndo leo hii. Na wewe ndo utakuwa mmoja wapo wa nini? Wa uzinduzi wa hilo gari.
Sasa.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa mimi mmoja wapo wa uzinduzi wa lile gari. Gari limezinduliwa pale, gari zuri, gari la aina yake kwa kusema ukweli. Mgonjwa anaingia mle, maiti anaingia mle bila wasiwasi wowote.
Mashaallah.
Na alivyofanya Sheikh Saleh ni kwamba alivyowaambia waumini, alivyotuambia waumini, maana na mimi nilikuwemo. Alivyotuambia waumini ni kwamba ile gari sio la wewe kutia mkono mfukoni. Umeona? Kaondoa make kwa sababu sisi nayo sisi tuna matatizo wewe. Tuna matatizo. Kifika pale akatazama. Ona gari kaweka sijui 800,000. Sasa mimi 800,000 hiyo mimi natoa wapi? Unaona? Sasa akasema mambo ya 800,000, 900,000, milioni. Gari likamchukue maiti au ikachukue mgonjwa bure.
Bure.
Ndio.
Sawa sawa.
Kasema bure. So useme pale unapiga makelele, mimi nini? Umeambiwa utoe hela. Sasa basi watu wanakwenda kuchukua maiti zao au kuchukua nani? Na maiti pale bwana nikwambie. Pale msikitini zinakaa hizo tatu.
Tatu. Katika jogofu ile.
Majokofu yale yapo matatu. Mimi nimeingia leo, nimeingia pale nimeenda kuona matatu. Watu wanawekwa mle watatu, maiti tatu. Kwa hiyo mle mle wanasafisha fresh. Basi chukua maiti yako au wapi unakwenda Bagamoyo, gari hiyo hapo. Twende.
Bure kabisa. Na dereva
Inapelekwa maiti yako. Sasa dereva watu bwana wanajipanga.
Mzee Mbembe, kwa kumalizia kabisa.
Kwa nataka nimalize.
Kwa kumalizia, sio kumandaka mimi hata saa 11 hapa mimi niko tayari tuzungumze.
Hapa hii radio ujue.
Hii ni sawa sawa, hii ni radio.
Radio hii.
Mpenzi mtazamaji, hii ni radio. Radio Mbembe FM.
Naam.
Umejinasibu hapo kwamba taarifu yako kwamba wewe ni mtu wa twarika. Ni mtu wa twarika. Twarika ya Kadiria na mtaja Sheikh Muhammad Nasoro.
Naam.
Ndio.
Waliosema waliyullah.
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 Mkubwa huyu kabisa.
Sana sana sana.
Msasani pale.
Sana sana. Sio Msasani, alikuwa anakaa Oysterbay yule bwana.
Oysterbay.
Oysterbay ile wazungu wale wa zamani yeye ndo alikuwa anakaa.
Tunataka tupate kitu cha twarika alafu hapo tufunge. Kitu cha kitwarika.
Twarika kidogo.
Tukohoe kidogo. Vipi bwana, itawezekana? Hebu tupate kitu cha
Allahu wa Allahu wa Allahu Allahu wa Allahu wa Allahu Allahu wa Allahu wa Allahu Allahu wa Allahu wa Allahu. Ah.
Allah Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pole pole mzee Pembe, pole bana.
Pole sana. Pole sana.
Pole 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 pole.
Mungu amrahamu shekhe wetu.
Naam, mzee Mbembe bwana. Pole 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 pole.
Kumbuka Sheikh Muhammad Nassor waliullah. Mwenyezi Mungu amuondoshe kila baya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa channel ya Al-Jaziri TV, mzee Mbembe ameguswa na mzee Nasoro Waliyullah ya Sheikh Muhammad Nasoro, ambaye yeye ndio alikuwa waliyul karama, alikuwa anatawalia zawia ya Kadiria, ndio kiongozi, ni miongoni mwa watu wake, na katika kumkumbuka amemwaga chozi hapa. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi shekhe wetu, amfanyie wepesi, amweke mahala pazuri, mahala pa ambapo amepaandaa kwa ajili ya watu wake wema. Mzee Mbembe bwana, sisi kwanza tunakuambia pole sana. Pole sana. Mwenyezi Mungu na wewe akufanyie wepesi na akufanyie taufiki.
Na kabla hujamaliza kufunga ni kwamba mimi niwapongeze hawa Al-Firdaus kwa vitu ambavyo wanavyofanya, sio vitu vya mchezo mchezo, vitu vya kweli. Wakisema neno linafanyika. Kama hivi unaona, kama hii nikwambie, kama hii ofisi angalia msikiti ule, magari hayo na kila kitu. Na bado nimesikia leo Ijumaa hii leo hii kuna vitu ambavyo pale kwenye ule msikiti, kwa sababu msikiti watu wanasema mdogo, lakini watu wanajaa mle, wanaingia wanaswali mpaka kule barabarani. Kwa hiyo Saleh amesema kwamba utaongezwa ule. Kuna sehemu ameshaongea ongea na jamaa ili uweze kupanuliwa, au kutanuliwa ili uende watu waweze kuja wingi, kwa wingi mle ndani waswali kwa uzuri kabisa bila matatizo yote. Na vitu vingine vingi tu wameongea leo, na leo hii watu wameanza pale, nimeona pale watu wanaanza kuchanga. Yani Sheikh Saleh anasema hata kama una shilingi 500 wape, Manake ni kubwa, kwa sababu itaonekana kabisa kwamba wewe katika ile 500 basi iliweza kusukuma, kusukuma.
Ni kubwa.
Maana mle inaweza kwenda milioni 60 na shilingi 5, wewe umo. Au sio ndugu zangu? Basi ni hivyo inshallah, alhamdulillah. Nawashukuruni sana kwa kufanya interview hii nzuri. Basi Allah atawapeni.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya Al-Jaziri TV, hakuna lilo mwanzo likakosa na mwisho. Kipindi hiki kizuri mlitamani tuwe muda mrefu hapa na mzee Mbembe, na hata mimi pia nilitamani tuzungumze kwa takriban masaa 4 5, lakini muda nao una mambo mengi. Kwa tukutane mara nyingine. Mzee Mbembe huyu ni mzee wetu, popote tutakapomhitaji tunaweza tukampata kwa wepesi. Wabillahi taufik. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi hizi za Al-Firdausi, ni mimi ndugu yako Sheikh Rashidi Muhammad Kasim na wa mkurugenzi huyu wa Al-Jaziri TV, lakini vile vile nikiwa naye mkameramani wangu ambaye ni mkurugenzi wa Abuu Othman Online TV.